Mtoto wa Mkubwa Fella anaitwa Sabrina Fella ameweza pia kumtetea mama yake Sweet Fella baada ya kuwa Maimartha amemposti Sweet Fella mke wa Mkubwa Fella akiwa baa anakunywa pombe usiku. Sasa Sabrina bwana amejitokeza hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha kuwa ameposti hii video ya Sweet Fella mke wa Mkubwa Fella akinywa pombe na kusema Sweet Fella akiwa sehemu za starehe usiku wa manane huku mume wake yupo nyumbani anapambania uhai wake. Inasemekana video hii ilichukuliwa usiku mmoja kabla ya kuandika ule waraka wake wa lawama kuwa wasanii wamemtelekeza wa brother Mkubwa Fella. Na Sweet Fella akaja akamjibu Maimartha kwa kumwambia hapo ni baa yetu Dizonga na ndipo napopata pesa kumhudumia mume wangu. Pole, leo nipo hapa, njoo pia unipige picha zingine. Lakini pia akaendelea kwa kusema sasa nisimwagilie moyo, kazi zangu za baa na ndo zinazonipa kula, kumbe inawauma. Mimi ndo maisha yangu basi. Mimi ndo maisha yangu basi, wewe utakuwa ni mgeni kwangu, pole. Hizo zote ni hasira za mimi kutopokea simu zako, na hapa nilipo niko baa, karibu Maimartha. Maimartha akamjibu kwa kumwambia jamani, mjali mume wako wewe, mbona mimi na wewe tumeshaongea sana my love, na kuombea Allah kupe moyo wa ziada mume wako apone haraka, amin. Sasa Sabrina Fella akajitokeza pia hapa kwa Maimartha na kusema kuwa hapo ni ofisi ya Mkubwa Fella, hapo ni ofisi ya Mkubwa Fella, ni Dizonga Bar Chamanzi, labda hujui, uliza uambiwe, usijizime data. Huyo mkubwa alikuwa mwanao sana. Ina maana hujui maisha yetu ya baa, tulikuwa tuna baa. Anasema toa ngoma, sisi Chamanzi ndo tunapopata pesa ya kwamba toa ngoma sisi Chamanzi ndo kunapompa pesa ya kumhudumia mumewe. Akamtagi hapa Maimartha. Hapa mwishoni hapa sijaelewa alichokiandika alichokimaanisha, lakini ndo hivyo anasema kuwa Maimartha ina maana amesahau kuwa Mkubwa Fella alikuwa na baa wakati Maimartha na Mkubwa Fella walikuwa ni watu wa karibu. Sasa inakuwaje Maimartha hajui kuwa Mkubwa Fella alikuwa na baa? Anasema hapo ni Dizonga na ndipo ambapo na ndo biashara ambayo inampa pesa Sweet Fella ya kumhudumia mumewe. Huyu akaja akasema Sabrina, hiyo ni aibu bwana. Sabrina akasema aibu gani sasa na mtu yupo kazini kwake. Huyu akasema kwamba Sabrina walai haistahili na kwa hali hii hata hiyo michango ya watu hawatatoa kabisa. Huyu anasema Sabrina ndo anywe na kulewa, kama wewe ndo mshauri wake ndo maana analewa, kwa nini asikuache wewe usimamie hiyo baa? Yeye akae na mumewe muda wote tena, kwamba yeye akae na mumewe muda wote tena usiku jamani. Huyu akaja akasema Sabrina kuwa kazini sio shida, kwa nini asipita asubuhi kama kuna hesabu au mambo mengine akamaliza. Sasa hiyo ni usiku na mipombe juu, na huku ametoka kusema mume wake anaumwa. Da, huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema wateja wengine wananongwa sana jamani, wanataka na mwenyewe aonje ndo wanunue. Kwa hivyo msione hivyo anakunywa, labda ni wateja. Yakaja akasema Sabrina, anasemaje huyo? Sabrina acha kumtetea mama yako. Anachokifanya sio kitu kizuri. Sabrina acha ujinga wewe. Kazini eti kazini alafu kuna mambo ya udangaji yanaendelea. Kwa sababu kwamba mke wa Profesa J mlimuona anahenyeka hovyo kwa kujizalilisha. Anasema kuwa kwa kujizalilisha na vijana na vivulana vidogo, aibu zenu. Yakaja akasema mwacheni bwana, kwani kuna kosa? Kwani kosa lake ni nini hapo? Mkubwa anaumwa, mtoto bado ni mbichi huyo, damu inachemka. Anasema kikubwa mhudumie tu, hayo mengine watasameheana akipona. Yakaja akasema Sabrina kwenda huko bwana, usiku wa manane na mumewe akitaka wa kumsaidia atasaidiwa na nani?
Huyu akaja akasema kwamba acheni kujifanya jamani, mnajua sana maisha ya watu. Utadhani mnapelekaga hata Panado. Huyu akaja akasema kwamba ndo hapo sasa, hata kama angekuwa anaenda kukagua hesabu, lakini hakupaswa kusherehekea hivyo, na watu wangekuwa kwamba na watu angekuwa anakuja baa, kwamba hapaswi kusherehekea hivyo na watu, angekuwa anakuja baa then anaondoka muda huo huo na sio kukaa na kuanza kujitwika mapombe. Watu bwana hapa, issue imekuwa ni nzito kweli kweli hii. Kila mmoja anazungumza lake. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba nilikuwa naitafuta hii comment. Huyu akaja akasema Sabrina ina lirai wa ina rara June, kwa nini asiende akauza na kwamba kwa nini usiende ukauza wewe mwanae? Mama akachukua mswala. Kuumwa ni ibada. Hapo anakunywa mapombe na sio kutafuta pesa. Yanasa kwamba Sabrina sasa ndo alewe alafu alalamike hasaidiwi. Anasema kwamba nani atamsaidia kama muda wote anakula monde. Huyu akaja akasema kuwa Sabrina sasa kama hela anapata ya huko ba zingine alikuwa anataka za nini jamani? Kujiaibisha tu au ndio hamtaki kuona wengine wakipata kila kitu, mnataka nyie tu. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema Sabrina ofisini ndio akae agide bia namna hiyo. Anasema mtu mwenye kuuguza mume. Yasa kwamba Sabrina hapo kwamba hapo anapota, kwamba hapo anapata hela sasa, kwamba hapo anapata hela sasa. Kilichomfanya kulialia mitandaoni na kuomba msaada kama kweli anapata pesa ni nini? Kwa sasa kwamba Sabrina haya kamfuatilie mke wa Profesa J, alafu kama wewe ndo mshauri wa mama yako, utajua cha kumshauri. Profesa J alichangiwa kwa sababu mkewe alitulia, alikuwa hana skendo. Mshauri mama yako mambo mema. Naona bwana, so watu wamefunguka kweli kweli hapa.